Hofu ya kukosea. Anachelewa kuchumbia kwa sababu ya hofu, hofu ya kukataliwa. Nikimweleza akakataa itakuwaje? Hali yangu itakuwa nzuri kweli? Bora nikae vivi. Wako watu hawaoi, shida ni nini? Hofu ya kukataliwa, hofu ya kukosea. Hivi najua kupangilia maneno kweli? Anajaribisha, anajisikiliza, anajiangalia kwenye kioo, anaona mashairi yangu hayako sawa sawa. Ngoja niendelee kukaa mpaka mashairi yatakapokaa sawa. Hofu ya kukosea, hofu ya kuaibika inamponza. 5, 4, kushindwa kutawala hisia mbaya. Anakuwa ni mtu mwenye hisia mbaya na anashindwa kutawala hisia zake. Anashindwa kutawala hisia. Anashindwa kutawala hisia. Hisia mbaya kama zipi? Nataka kuanzisha biashara, zinakuja hisia. Je, duka likiungua moto? Unaanzisha biashara, duka likiungua moto. Eti je, wakiiba? Mtaji wote huu kauweka dukani, wakaingia usiku wakaiba, inakuwaje? Hisia mbaya zilizo kinyume, hisia ambazo ni negative. Negative, positive. Hisia zake ni negative. Mawazo yaliyo kinyume yanatawala na yana nguvu kuliko malengo, yana nguvu kuliko mipango. Wakati mimi naanza huduma, shida yangu kubwa ilikuwa unamuombea asipopona, je, watakuelewa? Kumbe mponyaji ni nani? Ni Mungu. Akitaka kuponya atamponya, na asipoponya ni yeye. Ila mimi nimetimiza nini? Jukumu langu. Sema amina. Mwangalie jirani, mwambie timiza wajibu wako. La Mungu mwachie Mungu, la Yesu mwachie Yesu. Sema amina. La kwako timiza. Kama la kwako ni kuomba, omba tena kwa imani, hata isipotendeka, na kesho omba, na kesho kutwa omba, na mwezi ujao omba. Endelea kuamini. Kazi yetu ni kuomba. Kazi ya kuponya ni ya Mungu, sio ya kwako. Akifanya jina lake litukuzwe, asipofanya jina lake litukuzwe. Haleluya. Omba. Akileta mume jina lake litukuzwe, asipoleta mume pia jina lake litukuzwe. Wala asitokee mtu akakutisha wala akakubabaisha. Toka umeanza kuomba, mume yuko wapi? Ala, ndio swali gani hilo? Amen. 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 Tunaenda na mangapi? Kuhofia gharama, kuhofia muda, kuhofia ukubwa wa shughuli, kuhofu, kuhofia gharama. Kwa nini uanzi? Nahofia gharama. Hii biashara inahitaji mtaji mkubwa sana. Kwa nini uoi? Nahofia gharama. Kuendesha harusi sio mchezo. Ukishangaa shangaa kama ni mchumba wake umeshaambiwa huwezi ukatoroka kwenu ukaja. Ungekuja tu tukalianzisha. Ukishangaa shangaa nakupa na maandiko ambayo hayamo kwenye Biblia. Kwani Adamu alifunga ndoa lini? Wewe unajua Adamu alifungishwa ndoa na Mungu mwenyewe, na mashahidi walikuwa nyani na tumbili.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe sio Adamu pia. Oa! Funga ndoa hata kama haitakuwa sherehe kubwa. Lakini umefanya nini? Umeoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu haangalii sherehe kubwa au ndogo. Mungu anaangalia nini? Ndoa. Na watu wote waseme amina. Haleluya. Haleluya. Anahofia nini? Gharama. Usihofie gharama. Sasa ukiwa na procrastination, unakuwa na kuchelewa au kugaili au kutothubutu kwa sababu unahofia gharama. Mwingine anahofia muda. Anahofia muda. Mwingine anahofia ukubwa wa shughuli. Mwingine anahofia wafanyabiashara wakubwa ambao wamemtangulia. Fungua biashara ya spare za magari. Wapo akina fulani hapa Mwanza walioanza miaka mingi. Wewe unaenda kuweka kaduka kako, nani atakuja kununua? Unahofia kuanza huduma kwa sababu ya kina fulani wenye makanisa makubwa, makanisa makongwe, makanisa ya miaka. Wakwako watakuja. Bwana aliyokuandalia watakuja. Usihofu kuanza. Kama Bwana amekuita, anza huduma. Kama Bwana ameweka wito ndani yako, usiangalie wakongwe, usiangalie wakubwa, usiangalie wenye magorofa, usiangalie wenye vyombo vya ajabu. Angalia wito, angalia Bwana ameweka nini ndani. Anza. Sema nakataa hofu ya kuanza. Kuanzia leo nitathubutu na nitaanza. Sema amina. Haleluya. Chochote Bwana alichoweka ndani yako, anza. Haijalishi mtaji ni mdogo, anza. Haijalishi huna jina Tanzania, anza. Haijalishi hujulikani Mwanza, anza. Haijalishi ukoo wako haueleweki, anza. Mungu anataka kuona unaanza. Siri ya kufika mbali ni kuanza. Haijalishi una watu wawili, una mtu mmoja, huna wa kukuelewa, anza. Unabarikiwa. Sasa mtu mwenye procrastination anaogopa nini? Kuanza na kutia moyo, anza. Na kama hii ni tabia yako, leo tutaomba maombi ya kuvunja hiyo hali ya kuogopa kuanza. Tutavunja hiyo roho, tutavunja hiyo tabia, tutavunja hicho kifungo. Iwe ni tabia, iwe ni kifungo, tutapitia leo. Kwa jina la Yesu tutapitia leo. Huyo mama hapo anafahamu. Wakati kapata frame hapo ya duka la dawa, hajapata mtaji, ila frame ipo na shelf kashaweka. Nikamwambia hata lingekuwa kopo moja la Panado, anza. Anza na kopo moja hilo hilo. Anza. Mwangalie usoni jirani, muulize, unaogopa kuanza kwa nini? Hata kama una kopo la jojo au boksi la jojo, anza. Anza na boksi hilo hilo la jojo, anza. Sema nitaanza ninapotoka hapa. Kwa jina la Yesu. Na Bwana wa majeshi unayemtumikia Baba Mwonaji ataniwezesha. Amen. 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 Nilikuwa nafundisha siku moja hapa nikasema siri ya kujua kuomba ni kuanza. Siri ya kujua kuhubiri ni kuanza. Siri ya kujua kuimba ni kuanza. Mwingine anasema eti sauti yangu sasa itanyooka lini? Itanyooka utakapoanza. Unataka kujua kucheza mpira, fanya nini? Anza. Anza kucheza.
Unaruka mpira unaukosa, watakucheka, wewe endelea. Mwangalie jirani usoni, alafu mwambie jirani, siri ya kujua Kiingereza ni kuanza. Unaweza ukawa unacheka, lakini wenye akili wanaona huyu ameanza, kuna mahali anaenda. Sema amina. Anza. Ongea hivyo hivyo. Watajua wenyewe huko wanaokosoa. Kwani wazungu wakijaga hapa si wanaongeaga madudu tu? Na tunawapigia na makofi. Sema amina. Sasa alikujaga mhubiri mmoja, tuko pale. Watu watawaangalia anachoongea kwa tafsiri yetu ni tusi, wanashangilia tu. Anasimulia, nilikuwa na baba mwonaji huko Geita. Udongo wa Geita ni makundu makundu. Na wanashangilia watu. Wewe unaogopea nini kuongea? Na tulimuelewa, anamaanisha udongo wa Geita ni mwekundu. Na wewe atakuelewa. Haleluya. Usiogope, kama ni matusi watajua wenyewe. Wewe unachojua umeongea neno. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba ngapi? Namba 6, kutofurahia unachokifanya au kukosa hamasa ya kile unachokifanya. Kutofurahia unachofanya. Unaanza kufanya, ghafla unashangaa unaacha kufurahia unachofanya. Umeingia kwenye ndoa, ghafla umfurahii mume wako. Sababu za kutomfurahia hujui. Ghafla umfurahii mke wako. Wewe mwenyewe ndio ulibeba mimba, ghafla ufurahii hilo tumbo. Tumbo lenyewe limekaaje kaaje hili? Kama umekaa karibu na mwanamke mtu mzima, muulize, ulipobeba mimba vipi? Ulifurahia hilo tumbo? Inawezekana utakutana na wamama wa kufurahia hata tumbo lilivyokaa. Hii mimba mimi, mimba ya mama fulani nakaaga vizuri, imekaa kama bakuli. Sema amina. Kutofurahia hali yako, kutofurahia kazi zako, kutofurahia unachofanya, hiyo hali ikuachie kwa jina la Yesu. Nasema hiyo hali kama unayo leo tunaishughulikia, ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu. Uwe na tabia ya kufurahia shughuli zako, vitu vyako, kazi zako. Furahia. Furahia hata Mungu alivyokuumba. Furahia ulivyokaa kaa. Sio unajiangalia unaanza kujihukumu. Angalia hata makalio yamekaaje. Unaweza wewe usinielewe, lakini kuna mtu ananielewa hapa. Nasema kuna mtu ananielewa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hii hali inaweza ikawa ni tabia. Kama hapa tulipo tunajifunza ni tabia, lakini kule mbele tutaona hali kama hii inaweza ikawa sio tabia. Inaweza ikawa ni shida. Inawezekana mdudu ameingia. Inawezekana tayari kuna vifungo vya kipepo vinapelekea hali hizo za kutofurahia. Hata kama naongea maneno magumu, wewe yapokee hivyo hivyo. Dawa za malaria sijawahi kuona tamu. Dawa za malaria zote huwa ni chungu chungu. Haleluya. Mwambie jirani, kula kidonge kichungu ili kikuponye. 7, kutokuwa na uwezo wa kuanza. Kutokuwa na uwezo au uthubutu wa kuanza. Kutokuwa na uthubutu wa kuanza. Unakuta mwingine ana mipango mizuri, ana mawazo mazuri, ana maono mazuri, lakini hana uthubutu wa kuanza. Mara nyingi mtu wa hivyo na utendaji kazi wake saa zingine ni mzuri, lakini tatizo lake ni kuanza. Kwa ukimwajiri anaweza akafanya kazi ya mtu vizuri, lakini yeye hawezi kuanzisha. Ila cha mwingine kilichoanzishwa anaweza kukiendeleza, anaweza kukipeleka vizuri.
8, kutopangilia ratiba. Kutopangilia vizuri ratiba. Disorganization. Kutopangilia vizuri ratiba. Hii sitaielezea sana maana tulijifunza kwenda na wakati. 9, kukwepa jambo. Kukwepa. Kukwepa. Mtu mwenye procrastination anaweza akaacha kwa ajili ya kukwepa. Anaweza akakwepa. Akakwepa shughuli. Akakwepa kazi. Akakwepa hata mtu, akamkwepa mtu. Akakwepa mchumba wake. Yule kule anakuja yeye. Mimi hapa napiga chocho. Sababu mimi napiga chocho leo, sina mudi ya kukutana naye. Sina mudi. Sina mudi mwanangu. Kumbe ni tatizo. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaona kwepa hata watumishi wa Mungu. Anakuja mtumishi wa Mungu, unafanya nini? Umemuona kwa mbali, unabana. Unakwepa. Kali zaidi. Sema kali zaidi. Unaweza ukakwepa mteja. Tena mteja mkubwa anayenunuaga sana, ukamkwepa. Na sababu za kumkwepa hazipo. Haleluya. Sasa usiombe uwe na mtoto. Wale waongeaji sana. Unakaambia mwambie mgeni mama hayupo. Kenyeka anasema mama ameniambia nikwambie yeye hayupo. Unajaribu kukwepa. 10, kukosa uwezo wa kuchagua vipaumbele muhimu. Kwenye maisha unaweza ukawa na malengo 10, lakini katika malengo 10 vipaumbele muhimu vikawa 4. Vipaumbele muhimu ndio vya kuanza navyo. Unapokuwa na malengo, umeorozesha malengo yangu ni haya 10. Lazima uangalie. Tunachoangalia cha kwanza ni nini? Vipaumbele. Na vipaumbele vinaweza vikakuwezesha katika malengo hayo 10, mengine malengo yaahirishwe. Kwa sababu vipaumbele vimesisitiza nini? Uahirishaji wa mambo mengine. Kwa mfano, kwa wakati huo huo unatamani kuolewa na unamuomba Mungu ufanye nini? Uolewe. Na kwa wakati huo huo unataka kwenda shule, unataka shule na unataka mume kwa wakati mmoja. Lazima uchague kipaumbele. Kipaumbele kikiwa shule, inabidi swala la mume lisubiri. Kipaumbele kikiwa shule, swala la mume linaweza likaahirishwa au likapewa muda. Na kama kipaumbele ni mume, swala la shule hivyo hivyo. Kipi kimesababisha ulipe muda lengo lingine? Kipaumbele muhimu. Kwa lazima ujue au ufahamu muhimu wa vipaumbele. Lakini kuweka au kuchagua vipaumbele ni uwezo. Kwa procrastination ni kukosa uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuona vipaumbele. Huyu anataka shule, huyo huyo anataka kuolewa, na huyo huyo anataka mtoto kwa wakati mmoja. Kuna shule, kuna mume na mtoto kwa wakati Mmoja. Lazima ajue nini kitangulie. Nini kitangulie. Asipojua au asipokuwa na uwezo wa kuweka vipaumbele muhimu, linaweza likamkuta lolote la ghafla ambalo hakuwa anafikiria au ambalo sio la muhimu kutangulia. Shanga tayari mimba inakuwa, tumbo linakuwa, tumbo linakuwa. Wewe si ulikuwa unataka kwenda shule? Wewe si ulikuwa unataka kufunga ndoa? Mbona tumbo linakuwa? Nini hii? Ni vitumbua? Ni mimba, ni vitumbua? Sema amina. Haleluya. Kama ulikuwa unajua naongea ongea habari za shule paka unaanza kumuuliza hiyo ni mimba au ni allergy? Maana najua ulikuwa unaongea sana habari za shule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la 11, kukosa nguvu ya maamuzi. Kushindwa kufanya maamuzi mazuri. Kukosa nguvu ya maamuzi. Kukosa nguvu ya maamuzi. Una mipango mizuri, una mawazo mazuri, una maono mazuri, huna maamuzi. Au maamuzi yako hayana nguvu. Huna nguvu kwenye yale unayoamua. Ukisema no, sekunde mbili umeshasema yes. Ni kukosa nguvu ya maamuzi. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Ukikutana na binti ambaye hana nguvu ya maamuzi, anaweza akakwambia nilikuwa nimemkatalia huyo kijana, lakini kwa sababu ananisumbua mno, nimeona nimpe tu. Ukampa nikampa, natoka umempa, katulia, kaacha kunisumbua. Jinga wewe. Una nguvu ya maamuzi. Ukisema yes ni yes, unasimamia yes yako. Ukisema no ni no, unasimamia no yako. Kuna mtu ananielewa? Hata kwenye biashara, hata kwenye wokovu, hata kwenye ushuhudiaji, kwenye uinjilishaji, ukisema yes ni yes, ukisema no ni no. Una nguvu ya. Ukisema naanza biashara na mtaji huu huu, uwaga huna mchezo. Tunajua hanaga mchezo akisema kitu. Kwa nini tunajua hana mchezo? Tunajua ana nguvu ya maamuzi. Ukikosa nguvu ya maamuzi, hata unaoishi nao watajua huna nguvu ya maamuzi. Hata watu watajua. Na watu wakijua huna nguvu ya maamuzi, wanaweza wakakutesa. Wanaweza wakakutesa. Kwa nini unateswa? Huna nguvu ya maamuzi. Nisaidie kidogo kuhubiri, mwangalie jirani, muulize, uliwahi kuteswa na kukosa maamuzi au kukosa nguvu ya maamuzi? Uliwahi kuteswa? Sema amina. Haleluya. Haleluya. Kijana mmoja ameokoka akaanza kusumbuliwa sana. Mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Baba, mimi wananisumbua sana nyumbani. Huu mwaka wa tatu bado wananisumbua mpaka nakata tamaa, navunjika moyo. Mbona waliookoka na wewe wasumbuliwi? Kwa nini wewe usumbuliwe? Wamesha kusoma huna nguvu ya maamuzi. Hawana uhakika na uamuzi wako, au wana mashaka na nguvu ya maamuzi yako, au wanakufahamu fika hunaga nguvu ya maamuzi. Wana uhakika watakuyumbisha tu, watakuteteresha tu, wamekupa muda tu. Lakini wangejua una nguvu ya maamuzi, wangekuwa walishakuacha. Nisaidie kuhubiri, mwambie jirani, wakikujua una nguvu ya maamuzi, hata kama watakusumbua ni kwa muda mfupi tu wanakuacha. Ukiona wanaendelea kukusumbua, wanajua huna nguvu ya maamuzi. Sema amina. Hata kwenye uchumba na ndoa, ukiona wanaendelea kukusumbua, wamejua huna nguvu ya nini? Watakupangia mpaka mboga ya kula na wakati uko kwako.
Mama fulani mpikie leo mume wako dagaa, nyama kila siku. Huna nguvu ya maamuzi. Kama unanielewa unaweza ukasema amina. Haleluya. Kukosa nguvu ya maamuzi. 12, kutojikubali na kutokikubali kile unachofanya. Kutojikubali na kutokukikubali kile unachofanya. 13, msongo wa mawazo, depression. Msongo wa mawazo, depression. 14, mgandamizo au mfadhaiko, repression. 14, mgandamizo au mfadhaiko, repression. Kuruhusu msongo wa mawazo kunaweza kukasababisha tabia ya kuahirisha, tabia ya kuchelewa, tabia ya kukawia. Kwa ni vizuri sana ukashinda au ukahimili misongo, ukahimili stress, ukahimili hali zozote ngumu unazopitia, ili zisikuondoe, zisikufanye ufanye yatakayokuchelewesha au yatakayokuondoa kwenye nafasi yako. Sema amina. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukapigiwa simu ukapewa taarifa za msiba. Sema msiba. Tena wa mtu unayempenda sana. Tena mtu wa muhimu sana kwenye maisha. Tayari unachanganyikiwa, unaweza ukatoka hujavaa. Unaweza ukatoka bila nauli. Na kwenda msibani kunahitaji nauli. Lazima uhimili hizo hali. Maana usipohimili unaweza ukazalisha msiba mwingine. Unaweza ukagongwa na gari. Ni kweli umefiwa, lakini lazima ufanye nini? Uhimili hiyo hali isije ikakupelekea ukashindwa au ukachelewa au ukaahirisha au ukaharibu mipango mingine au ukakatiza uhai. 15, makwazo. Lazima uwe na uwezo wa kuhimili nini? Makwazo. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Ole wake akwazikae na ole wake akwazae. Anayekwaza ole na anayekwazika ole, hakuna anayepona. Kwa lazima uhimili makwazo. Sema amina. Sema amina. Mara nyingi ukiruhusu makwazo unaweza ukashindwa kufanikiwa kwa sababu makwazo huzaa visingizio. Makwazo huzaa visingizio. Unakuta mtu anatoa visingizio. Toa visingizio. Mimi ningekuwa mbali sana kwenye maisha. Shida ni hili ni mwanamume. Ni nini? Visingizio. Mimi siwezi kufanya peke yangu. Mbona mke wangu afanye? Mbona mume wangu afanye? Mbona kaka afanye? Siwezi kufanya peke yangu. Mbona nani afanye? Ni visingizio. Mwingine anatoa visingizio, nyumbani hakuna umeme. Kwa nini hujafanya homework? Nyumbani hakuna umeme. Kwa nini ufanye biashara? Nyumbani hakuna umeme. Na ukizoea visingizio ni mbaya sana. Nasema ukizoea visingizio unaweza ukatoa visingizio mpaka ambavyo sio. Unaweza ukaulizwa na wanao, mama, mbona siku hizi mvua zinyeshi? Si hili ni baba yako. Una roho ya visingizio mpaka na mvua kasababisha yeye isinyeshe. Visingizio. Sema amina. Kwa nini hujaenda kwenye biashara? Baridi. Kwa nini hujaoga? Baridi.
Kumbe ni spirit, ni roho halisi, kumbe ni tabia halisi, kumbe ni mnyama procrastination mwenyewe, lakini atatoa visingizio. Ukitaka kuelewa ni visingizio, subiri baridi iishe, atatoa visingizio vingine. Siku tatu hujaoga, baridi mwanangu. Mchemshie maji, umpelekee ujue kama sio visingizio. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Soma habari za Martha na Mariamu. Nini? Visingizio. Kwa nini ufanyi biashara? Kwa nini ulikula mtaji wangu? Makwazo yana tabia ya kuleta nini? Visingizio. Mwangalie Adamu. Swali ni lingine kabisa, anaulizwa na Mungu. Adamu, uko wapi? Niko huku nimejificha. Kwa nini umejificha? Niko uchi. Nani kakwambia uko uchi? Halijawahi kujibiwa mpaka leo. Sijui atakuja kulijibu lini Adamu. Kwa nini umekula tunda? Si huyu mwanamke uliyenipa. Swali ni kwa nini umekula tunda? Visingizio. Haleluya. Mwingine hafanikiwi, chanzo cha kutofanikiwa, hafanyi kazi, hafanyi biashara. Wa umri wake wanafanya kazi, wa umri wake wanafanya biashara, yeye hafanyi biashara. Ukimuuliza visingizio, mimi mtoto yatima. Mtoto yatima, we bado mtoto. Mtoto miaka 22. Mtoto mwisho ni miaka mingapi? 17. Ana miaka 22 anasema yeye mimi mtoto yatima. Kafanya biashara, mimi mtoto yatima. Ukishangaa shangaa mpaka hata nyumbani ukikatuma kazi kanasema katoto yatima. Mimi naondoka nikute umeifagia nyumba. Haya, ukirudi unakuta haijafagiliwa. Ukitaka kumchapa, mimi mtoto yatima. Yaani mimi mtoto yatima imekuwa ndio ngao. Kizuizi cha kuagizwa kazi, kizuizi cha kutumwa kazi, kizuizi, hawezi fanya lolote, ni visingizio. Unaweza kufanikiwa. Unaweza kufanikiwa, lakini lazima uondoe visingizio. Mwingine anasema, mimi sina visingizio, ngoja nije. Nije. Kwa nini hujafanikiwa? Wazazi hawakunipeleka shule, sikusoma. Hivyo visingizio ni vikubwa mno. Kisingizio cha kutofanikiwa, sikwenda shule, sikusoma, niliishia la 7, niliishia la 4. Ondoa visingizio ili ufanikiwe. Nasema ondoa visingizio, mafanikio yapo. Mafanikio yako yatakuja utakapoondoa visingizio. Haleluya! Visingizio hivyo vinaendelea mpaka kwenye mambo ya kiroho. Kuna watu wiki nzima hawajaomba asubuhi. Tukisema wanyooshe mikono utawakosea, ila moyoni unajijua. Kwa nini hukuomba? Nilichelewa kulala. Kwa nini ulichelewa kulala? Alichelewesha ugali. Visingizio. Haleluya.
Hapa watu na maombi ya morning glory kila asubuhi. Kwa nini ukuja morning glory? Baridi. Waliokuja wao hawasikiagi baridi. Lazima uondoe nini? Visingizio. Sema amina. Sema amina. Mwingine anaishi maisha ya ajabu. Ukimuuliza na anatupia kwa wazazi. Wazazi walinilea vibaya. Umeshakuwa, kwa nini usiamue? Kwa nini usiamue kwamba hata kama nililelewa vibaya, nimeamua kubadilika, kutembea tofauti. Sitaiga wazazi walivyoenda, sitaiga mama alivyoenda, sitaiga babu alivyoenda, sitaiga bibi alivyonilea. Bibi alinilea kama mayai, nimekuwa. Hayo malezi hapana. Kuna vitu vingine mimi kwetu nikiviangalia sina, na ni vya kwetu, nilikotokea, nilikolelewa, vipo, mimi sina. Ni uamuzi. Baada ya kukua nimeamua nataka nitembee na mimi kwa namna hii, sio kwa namna ile. Haleluya. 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 Hata kama ulizaliwa kwa wazazi maskini, sio sababu ya kufa maskini. Hata kama ukwenda shule, hukusoma hata darasa moja, sio sababu ya kutofanikiwa, sio sababu ya kutopiga hatua, sio sababu ya malengo yako kutofanikiwa, sio sababu. Unaweza hata leo, unaweza hata leo. Jambo jipya linaweza kutokea. Nasema jambo jipya linaweza kutokea. Na Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya, ni Mungu wa upako mpya, ni Mungu wa matendo mapya. Ukimtegemea Mungu, tarajia mambo mapya. Uwe na matarajio mapya. Tunataka tuone vitu vipya vikichipuka ndani yako. Kwa nini? Unaye Bwana, unaye Mungu, unamtegemea Mungu, unamwabudu Mungu. Acha kuendelea na visingizio. Haleluya. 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 Kwa nini ufanyi biashara? Kwetu hamna hata mmoja anayefanyaga biashara. Acha kuangalia kwenu. Weka malengo. Nasema weka malengo. Nasema weka malengo. Kama kwenu hakujawahi kutokea mfanyabiashara, wewe ukawe wa kwanza kwenu. Kama kwenu hakuna aliyewahi kuendesha gari, wewe ukawe wa kwanza kwenu. Kuna shida gani wewe ukiwa wa kwanza? Kama kwenu hakuna aliyewahi kujenga nyumba nzuri kubwa ya kisasa, kuna shida gani ukiwa wa kwanza? Ukawafungulia mlango wengine, ukafungua mlango hata wengine na wao wakaenda kujenga. Kwa nini walijenga? Kuna Mwebrania mmoja alitangulia, alitufungulia mlango, akatuondoa kwa wasiojenga, kwa wasiomiliki. Toka yeye alipomiliki, toka wewe ulipomiliki, na wengine wanaanza kumiliki sasa. Kwani kuna shida gani wewe ukiwa wa kwanza kusoma kwenu? Kwetu hawajasoma. Mimi nataka niwe wa kwanza. Niwafungulie mlango niwe wa kwanza. Wanaishiaga form 2, mimi lazima nifike chuo kikuu. Hata kama nitakuwa wa kwanza, tena itakuwa ni nzuri zaidi. Nifungue mlango wa wengine kufika chuo kikuu. Unasubiriwa wewe ufungue mlango. Kwa nini hawajafanikiwa? Wewe kwa nini hujafanikiwa? Maana wewe ukifanikiwa, mlango utakuwa wazi. Mlango utafunguka. Kwetu hakuna aliyeokoka, wewe utakuwa wa kwanza. Na wewe ukiokoka, wengine wataokoka. Sema amina. Kwetu hakuna watumishi, wewe wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 10 na ngapi?
16, kukosa tarehe ya mwisho wa shughuli na kukosa msimamizi. Kukosa tarehe ya mwisho wa shughuli na kukosa msimamizi. Sema amina. Kukosa msimamizi na kukosa tarehe ya mwisho wa shughuli. Jambo lolote lazima ulipe nini? Tarehe. Huwezi ukasema tajenga lini, mwaka gani, mwezi wa ngapi. Lazima ulipe nini? Tarehe. Nitaoa, lazima uweke tarehe. Sema amina. Nitachumbia, weka tarehe. Deadline, mwisho lini? Bwana wewe ametenda, mwisho lini? Wewe umetenda, mwisho lini? Wewe umefanya, mwisho lini? Utakuwa umechukua hatua kuanzia lini? Lazima uweke. Sema amina. Sema amina. Mwangalie jirani, mwambie jirani, una malengo? Je, umeweka deadline ya malengo hayo? Anasemaje? Haleluya. Lakini mbili, lazima uangalie tarehe uliyoweka, una uwezo wa kujisimamia kuhakikisha tarehe hiyo inafika ukiwa umeanza au umetimiza. Ukiwa uwezi, tafuta mtu wa kusimamia. Kuna mitindo mingi ya kutafuta mtu wa kusimamia. Kwani hata ule mchezo wa Isa ni nini? Ule mchezo mnachezaga sijui wa Isa, sijui wa nini, wa vikundi ule. Si ni kutafuta tu msimamizi. Kama kila Alhamisi unaweka 10,000, kwani huwezi ukawa unaweka mfukoni au unaweka benki 10,000 kila Alhamisi? Na baada ya mwaka zitakuwa zile zile ambazo unaweka kwenye kikundi. Unajiunga na kikundi kwa sababu unajijua huna uwezo wa kujisimamia, hutakuwa mwaminifu kuweka 10,000 kila wiki. Kwa hiyo unajiunga na kikundi ili kwenye kikundi utasimamiwa, utaulizwa, utasumbuliwa. Umetafuta msimamizi. Mwangalie jirani, mwambie kama una kikundi ni kutafuta tu msimamizi wa kukusimamia, lakini ungekuwa na uwezo wa kujisimamia ungekuwa unaweka mwenyewe. Unafungua account unaweka mwenyewe. Hiyo hiyo 10,000 hiyo hiyo unayoweka kwenye kikundi, hiyo hiyo unaweka mwenyewe, unajisimamia. Unaweza ukaja hata kwangu ukaniambia, baba, naomba unisimamie, na mimi nitakusimamia kabisa kwa ukali kweli kweli. Hujapeleka, kaweke 10,000 uniletee na risiti. Sema amina. Haleluya, haleluya. Ukiamua unaweza. Kwa ukimuona mtu yuko kwenye kikundi katafuta tu nini? Msimamizi. Msimamizi. Sema amina. Haleluya. Sasa ukitaka kujua tatizo ni kubwa, hata ukipata msimamizi, yani hakuna anayeweza kukusimamia, hutatekeleza tu. Wewe hujaona watu wako kwenye kikundi bado hawatekelezi? Hatekelezi. Mimi nimeona tuna kikundi cha watumishi wa Mungu wa kambi ya Waebrania. Wanaowafunguaga, wanaowaombea, wanatakiwa wachangie kila wiki. Wanajua wanachangiaga ngapi. Kuna vituko. Na baba askofu yumo. Utapiga maneno, utapiga maombi. Ni kazi. Sema amina. Kumbe zingine tunaweza tukawa tunasumbuka nazo, kumbe ni nini? Ni procrastination. Hallelujah. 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 17, mtazamo usiofaa kuhusiana na hatima yako au kuhusiana na kesho yako. Mtazamo usiofaa kuhusiana na hatima yako. Mtazamo usiofaa kuhusiana na kesho yako. 18, matatizo ya kimalezi. Hebu tuachie hapo tuende kwenye hatua nyingine. Lakini nimalizie kwa kusema hivi kwenye tabia. Kwenye tabia nimalizie kwa kusema hivi, kifungo cha tabia Kinafanana na kifungo cha kipepo. Mapepo na tabia vinafanana kwenye eneo moja. Mapepo na tabia hupenda kukaa mahali yanapendwa na yanaendekezwa. Tabia yoyote inapenda kukaa mahali inapendwa na inaendekezwa. Tabia isipopendwa huwa inaondoka. Tabia isipoendekezwa huwa inaondoka. Hata umaskini. Umaskini unapenda kukaa mahali unapendwa. Sema siupendi umaskini. Sasa usiishie mdomoni. Na kwa vitendo onyesha upendi umaskini. Umaskini utaanza kukimbia wenyewe. Umaskini unapenda kukaa mahali unapendwa na unaendekezwa. Ukivaa nguo za kimaskini, ukila unakula cha kimaskini, ukikaa unakaa mahali pa kimaskini. Unapenda vitu vya ajabu ajabu, unapenda vitu vya bei ndogo ndogo. Uko tayari kuacha suruali nzuri ukanunua kinyelamumo bila kuangalia unanyoa ndevu ni mtu mzima, kwa sababu kinyelamumo ni 2000 mbili. Ukanunua kinyelamumo 20, ukarudi na begi la nguo, mpaka watu wakasema, oh, huyu ndiye alienda kununua, amerudi na begi, wacha azimwage. Mpaka unasikitika na unaweza ukalia. Ni bora ukawa na shati mbili zinazoeleweka, tena mbili nyingi. Bora uwe na shati moja na suruali moja, lakini ukivaa inakaa vizuri mwilini na ni ya gharama. Sema amina. Kuliko una suruali 30 na mashati 40 hayaeleweki. Narudia tena, umaskini unapenda mahali unapendwa na kuendekezwa. Na hata mapepo ni hivyo hivyo. Mapepo, vimizimu, hata vimizimu vinapenda mahali vinapendwa na kuendekezwa. Kuna vitamaduni tamaduni vinavyoendekeza mizimu, vinavyoendeleza mizimu, vinavyoifurahisha mizimu. Mizimu itakaa. Mnaweza mkakusanya mpaka na ya jirani, mizimu ikaja ikasema tunahama huku tunakuja kwenu. Na tabia ni hivyo hivyo. Ukiendekeza tabia mbaya, ukapenda tabia mbaya, mpaka